Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Weka makofi kabisa. Weka makofi kabisa. Mitume aliye na imani aweke makofi kabisa. Ramasa. Tangaza. Vigelegele kina mama. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Bwana akutume jioni ya leo. Nyosha mikono ikatiki hiyo. Hii ni habari njema za Yesu Kristo. Hapa ni Kagera, wilaya ya Muleba, eneo la Bisheke. Vigeregere. Mpe Bwana Yesu namna hiyo. Mwambie Bwana nitume nami nitakwenda.
Nimeitikia wito wako, nitume nitakwenda, popote utakaponituma, nakubali nitakwenda, milimani na hata mabondeni, nitume nitakwenda, wakati wa Eliya tawashari, nakubali nitakwenda.
Weka makofi sasa.
Nimeitikia wito wako, nitume nitakwenda, popote utakaponituma, nitakwenda, milimani na hata mabondeni, nitume nitakwenda, wakati wa Eliya tawashari, nitume nitakwenda.
Vigeregere kwa Kristo. Nitume. Inua mikono yako juu tena.
Weka makofi kabisa namna hiyo. Wape makofi kabisa. Nitume nitakwenda. Weka makofi kabisa. Vigeregere wenye vigeregere. Kuna mtu mmoja hajapiga kigeregere, ongeza makofi na vigeregere. Mwambie jirani yako ulichokibeba kitakubeba. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Kama una Biblia tuende Injili ya Luka sura ya 7. Ulichokibeba kitakubeba, ndio ujumbe wetu. Biblia katika Injili ya Luka sura ile ya 7, ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifatana naye pamoja na makutano makubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Inua mikono yako niombe. Baba Mungu mtakatifu uliye mwema, wewe ni Mungu wa uweza na nguvu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Bwana uliyeingia katika mji wa Naini, leo ninakualika uingie katika mji wa Bisheke. Wako watu hapa Mungu wana misiba, wako watu hapa wana majonzi, wako watu hapa wamepoteza kesho yao. Bwana urejeshaye matumaini, rejesha matumaini. Wako wanaolia kwa huzuni, wako walionyanyaswa na kuonewa. Bwana nakusihi kwa uweza wako ukaonekane mahali hapa siku ya leo. Futa machozi, futa machozi, futa machozi. Wote wanaolia wafute machozi jioni ya leo, wafute machozi. Na kabisa mkutano huu mikononi mwako, katika jina lako Yesu, nitumie kama chombo chako, nikanene maneno ya uzima kwa ajili ya watu wote wanaofuatilia na hawa walioko hapa. Tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, tukuone Mungu wa uweza na nguvu. Wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Ujumbe wetu unasema ulichokibeba kitakubeba. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia wanaelewa, Bwana anasema wazi wazi. Siku moja alikwenda katika mji, na ule mji Biblia inasema ulikuwa na jina unaitwa Naini. Yesu wakati anaingia ndani ya ule mji, Biblia inasema kwenye lango la mji kulikuwepo na msiba. Kwenye lango la mji akupokelewa na vigeregere. Kwenye lango la mji akupokelewa na shangwe. Kwenye lango la mji hakuna aliyemlaki, kwa sababu kwenye lango la mji kulikuwepo na msiba. Wakati Yesu anaingia, anakutana na watu wamebeba maiti. Anayelia analia, anayeomboleza anaomboleza.
Yesu anakutana na huzuni kwenye lango la mji. Sema amina. Yeye anaendelea kuingia. Alitarajia watu watampokea kwa shangwe. Alitarajia watu watampokea kwa vigeregere. Watu wakampokea kwa vilio vya msiba kwa sababu wamefiwa. Biblia inaeleza katika wale waliokuwa wanalia kuna mama mmoja, mama yake marehemu. Huyu mama alikuwa amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu alipomuona akamtambua, huyu mama ni mpendwa, lakini kafiwa na mwanae. Biblia inanieleza Yesu akamwambia yule mama, usilie, usilie, usilie. Biblia inasema yule mama kabla hajawaza kwa nini asilie wakati amefiwa, Yesu akaligusa jeneza. Maandiko matakatifu yananieleza wale waliokuwa wamelibeba walipouona mkono wa Yesu, Biblia inasema wakasimama. Mama, baba, jioni ya leo Yesu amekuja kwenye lango lako. Mimi sijui kwenye lango lako kuna nini. Inawezekana kwenye lango lako kuna magonjwa. Inawezekana kwenye lango lako kuna magomvi. Inawezekana kwenye lango la biashara yako kuna hasara. Inawezekana kwenye lango lako la ndoa kuna mafarakano. Inawezekana kwenye lango la watoto wako wameshindwa kusoma. Kila mtu ana alichokibeba. Kila mtu ana alichokibeba. Si kila mlango unaoona una vigeregere. Iko milango mingine imevurugwa na wachawi, wanawaraza wanawaroga kila usiku na mchana. Lakini jioni ya leo ninaleta injili yenye matumaini kwamba Yesu Kristo naye mhubiri leo anakwenda kuingia kwenye lango la nyumba yako. Leo anakwenda kuingia kwenye lango la biashara yako. Leo anakwenda kuingia kwenye lango la watoto wako. Ukimuona mtu apige makofi, achana naye, wewe piga makofi kwa jina la Yesu. Yesu leo anaingia kwenye lango la kila mtu. Yule mama hakujua kama siku ile ni siku yake. Yeye alizani anakwenda kuzika kama watu walivyozika. Sikiliza nikueleze jioni ya leo, Bwana anaweza kubadilisha kalenda yako. Hata kama kwenu huwa mnakufa leo utakufa. Hata kama kwenu huwa mkai kwenye ndoa, wewe utakaa. Kano huwa mzaa, inasema utazaa. Inawezekana historia ya kwenu huwa muoi wala kuolewa, wewe utaolewa na kuoa. Bwana akiingia kwenye lango lake, yeye anakuja na ratiba yake. Biblia inasema waliokuwa na ratiba ya kwenda kuzika, walipomuona Bwana amenyosha mkono, wakasema ratiba ya mazishi imebadilika. Nami natangaza jioni ya leo, baba, mama, ratiba ya kilio chake imebadilika, ratiba ya magonjwa yake imebadilika, ratiba ya huzuni yake imebadilika. Bwana wa mabwana anaingia nyumbani mwako. Ulitoka unalia, utarudi na vigeregere. Ulitoka na huzuni, utarudi na shangwe. Ulitoka umeshika mgongo, utaondoka unatembea. Ratiba ya kutembea na fimbo leo inabadilika. Ratiba ya kukabwa na wachawi leo imebadilika. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema waliokuwa wamebeba jeneza wakasimama. Nami natangaza jioni ya leo, waliokubeba kupeleka kwenye pombe leo hawataendelea. Waliokubeba kupeleka kwenye zinaa hawatakubeba tena. Waliokubeba kupeleka kwa waganga hawatakupeleka tena. Waliokubeba kupeleka makaburini hawatakupeleka tena. Wale wabebaji kazi yao ni kumpeleka kijana makaburini. Yesu amenituma jioni ya leo, wanaopelekwa makaburini leo hamwendi makaburini. Mnaopelekwa baa leo mtaenda baa. Unayepelekwa guest house utapelekwa guest house. Yesu akiingia ndani mwako anabadilisha ratiba. Waliokuwa wamelibeba jeneza wakasimama.
Nami natangaza vilabu vya pombe leo vitasimama. Nami natangaza nyumba za wachawi leo zitasimama. Nami natangaza waliokuonea leo watasimama, kwa sababu mteja wao anakwenda kuokoka. Ukiokoka wauza iliza watauza tena. Ukiokoka wauza pombe watauza pombe tena. Ukiokoka jioni ya leo wauza rubisa watauza rubisi tena. Wale waliokuwa wanakuambia njoo tukutibu hawatakutibu tena. Biblia inasema waliokuwa wamebeba jeneza wakasimama. Na leo natangaza vilabu vya pombe vinakwenda kusimama, nyumba za waganga zinakwenda kusimama, biashara ya wachawi inakwenda kusimama. Wakasimama wale, ratiba imebadilika. Kama unanielewa piga makofi ya shangwe, sema amina kwa jina la Yesu, sema amina kwa jina la Yesu. Na kushangaa uliyenuna, sisi tunatangaza leo, hatuendi makaburini, hatuendi baa, hatuendi guest house. Leo tunambeba atakayetubeba, naye si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Biblia inaniambia waliokuwa wamembeba wakasimama. Yesu akaendelea na safari yake, akamuita yule kijana aliyekuwa amekufa, akamwambia, kijana inuka. Baba, mama, jioni ya leo chochote kilichokufa ndani mwako kinakwenda kuinuka. Kama karama yake imekufa inakwenda kuinuka. Kama ndoa yake imekufa inakwenda kuinuka. Yesu akamwambia, kijana inuka. Nami nimekuja katika wilaya hii. Wako vijana ambao mlikuwa mmelalalala, hukuokoka ili ulale, umeokoka ili utangaze habari njema. Inawezekana ulikuwa na kipawa, watu hawajaona kipawa chako. Leo Bwana anakwenda kuinua vipawa. Wewe ambaye kipawa chako kimelala, wanasema unahubiri kama nani? Waambie nahubiri kama Yesu Kristo aliyenibeba. Kuanzia leo vijana wakahubiri Injili, vijana kwa wa kike na wa kiume. Kama kuna watu wanacheza ngome, mitoro na kadhalika, na wewe simama mjajaro, tangaza habari za Yesu. Biblia inasema waliokuwa wamembeba wakamwachia. Yesu akasema, kijana inuka. Maana yake Biblia inasema yule aliyekuwa amekufa akaondoka akainuka ndani ya jeneza. Watu wakaanza kushangaa. Wakati wanaendelea kushangaa, Yesu akamshika yule kijana akampelekea mama yake. Ule muujiza haukuwa wa kijiji, ule muujiza ulikuwa ni wa mama. Yule mama aliyekuwa amefiwa, Yesu ndiye aliyemhurumia. Hakuwahurumia watu wote, alimuhurumia mfiwa. Nami natangaza jioni ya leo, inawezekana kuna watu hawakuhurumii, lakini Yesu amenituma leo anakuhurumia. Inawezekana watu wanakuchukia, Yesu leo ameleta huruma zake. Yeye anaitwa Mungu wa rehema, yeye anaitwa Mungu wa huruma. Hata wale watesi wako hawajakuhurumia, Bwana leo anakwenda kukuhurumia. Mama hautalia tena, dada hautalia tena, kama wewe ni baba hautalia tena, kama wewe ni kijana hautalia tena, na watoto sijawasahau, hamtalia tena. Yale yaliyowaliza hayatawaliza tena. Ulichokibeba kinakwenda ukubeba ni Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mama, nikueleze jioni ya leo, ukimpokea Yesu kuna faida. Wakati wengine wanakusukumia chini, Bwana anakutumia mtu wa kuinua. Wakati wengine wanakudharau, Bwana anakwenda kukuletea heshima. Wakati wengine wanasema tumzike, Bwana anasema mwanangu fufuka. Nami natangaza mwaka huu ni mwaka wako wa kufufuka. Nasema mwaka huu biashara yake itafufuka. Nasema mwaka huu ndoa yake itafufuka. Nasema mwaka huu maisha yako yatafufuka. Nasema mwaka huu hata ukienda kulima vitalimika vinavyolimika, kwa sababu Bwana anasema yeye anakwenda kufufua. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akambeba yule kijana akamwambia twende kwa mama yako. Yule mama alikuwa na huzuni, akaanza kufurahi. Nami naiona furaha yako mama, nami naiona furaha yako baba.
Uliyelia miaka nenda rudi, jibu liko hapa jioni ya leo. Huna sababu ya kuendelea kulia. Kuna wengine mmeanza kunywa pombe kwa sababu mlitendwa mabaya, ukasema afadhali ninywe. Nami nataka nikwambie hakuna cha afadhali ninywe. Leo ni afadhali uokoke, kwa sababu huku ukiokoka Yesu analipa na change inabaki. Sema amina kwa jina la Yesu. Baba, mama, umebebwa na nini? Wale wabeba jeneza ni watu wabaya sana. Ukiokoka wanashangilia, ukifa wanaenda kuzika, hawana la maana. Kuna watu wanajifanya kwamba ni wema, lakini kumbe si wema kwako. Wengine wanataka wakufundisha tabia mbaya, wengine wanakupa vipisi vya sigara, wengine wanakupa gongo, wanakuambia jorozeo. Leo nataka nikwambie, yuko Mungu mwema, ukimpata yeye ni Kristo Yesu wa Nazareti. Mama alikuwa ameokoka, mama alikuwa ameokoka, Yesu akambeba kwa sababu naye alimbeba. Ndio maana mtoto yule alipofuka hakukabidhiwa kwa wananzengo, alikwenda kukabidhiwa kwa muhusika. Na muujiza wa leo sio muujiza wa kijiji, ni muujiza wako wewe. Mama, baba uliye na huzuni, we binti uliye na huzuni, kijana uliye na huzuni, Bwana amenituma, ameniambia usilie tena. Inawezekana wengine wanalia lakini hawajulikani. Kilio cha mtu anakijua mwenyewe. Huzuni ya mwana aijuaye mzazi. Mama alikuwa analia lakini alikuwa amembeba Yesu. Yesu akaleta faraja. Nami naongea kwa niaba yako. Bwana yuko mahali hapa kukusaidia. Hii ni habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana ameleta faraja. Inawezekana kuokoka, inawezekana uliacha ukaona Yesu kama yuko mbali na wewe. Leo nataka nikwambie Bwana amerudi. Yuko kwenye mlango wa familia yenu, yuko kwenye mlango wa ndoa yako, yuko mlango kwenye ukoo wako. Zaburi ile ya 30:10-11. Bwana anakwenda ugeuza huzuni yako kuwa furaha. Anasema alinivua gunia akanivisha furaha. Bwana anakwenda kuondolea huzuni. Wewe uliyetaabika, uliyebebwa na wachawi, uliyebebwa na waganga, uliyebebwa na ulevi, watu walishakuzika, kila baa wanakujua, kila mtaa wanakufahamu. Wewe ni mtu wa ajabu. Leo Mungu amenituma nishughulikie wewe. Yesu akaligusa jeneza, nami leo nagusa majeneza yote yanayobeba watu wa kwenda kuwazika. Walibeba karama yako, walibeba kipawa chako, walibeba kesho yako, walibeba heshima yako, walibeba uzao wako, wakauzika kwenye mabaa, wakauzika kwenye umalaya, wakauzika kwenye uovu. Bwana amenituma leo tunagusa jeneza, na waliokubeba hawana kazi tena kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kutembelea na neema ya Bwana inakwenda kuwa juu yako. Mwambie jirani yako ulichokibeba kitakubeba. Haujaongea, mwambie jirani yako ulichokibeba kitakubeba. Ongea kwa sauti, ulichokibeba kitakubeba. Waache wanaobeba majeneza waendelee na majeneza. Wewe jioni ya leo mbebe Yesu, atakusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kijiji kikataharuki, wakasema nabii mkubwa amefika huku. Nami nataka nikueleze, inawezekana hujawahi kusikia, Yesu leo yuko hapa Bisheke. Unasema Yesu yuko hapa Bisheke. Ukirudi nyumbani kuna watu watakuuliza ulikuwa wapi, waambie nilikuwa kwa Yesu na nimekutana naye. Na jioni ya leo uko muujiza wako. Jioni ya leo nasema uko muujiza wako. Mtu yoyote uliye na jambo linalokuuliza kimbia hapa. Una jambo linakuletea huzuni, kimbia hapa. Una jambo linakusumbua, kimbia hapa. Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Hii ni saa ya kutua huzuni wako. Simama mahali hapo mama, nimeshaita hapo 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 hapo. Inua mikono yako juu. Uliye na huzuni, uliye na jambo linakufadhaisha, aidha ni watoto hawaeleweki, ndoa yako haieleweki, uchumi wako haueleweki, una huzuni kiasi cha kufa, sogea mahali hapa, inua mikono, kaa kwenye mstari napita. Sema, hey Bwana Yesu, Leo nasimama mbele zako Bwana, nakualika ndani ya kijiji hiki kama ulivyoingia pale Naini, na leo hii tunakualika Bwana wa mabwana. Ulimwambia yule mtumishi wako asilie, nami leo nasikia neno lako. Wako walionibeba leo na wakataa, wako walionibeba kwenda kunizika leo nakataa kuzikwa kiroho, kuzikwa kimwili, kuzikwa kiuchumi na kimaisha. Wale walionibeba leo nawaapisha. Beba yule mtu kule pale amedondoka. Wale walionibeba, wale walionibeba leo nawaapisha, waniachilie kwa damu ya Yesu. Wewe mchawi uliyebeba kesho yangu, achia, achia, achia. We mchawi, we uganga, we pepo, we kuzimu, we mizimu, walionibeba leo nawaapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We pepo, we jini, we mzimu, we maiti, we mauti, we kaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya miungu, roho ya mizimu, leo naikataa. We mzimu wa babu, wa bibi, wa mashangazi, wa wajomba, leo nawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jeneza nalikataa, kila kaburi nalikataa, kila msiba naukataa kwa jina la Yesu. Wewe uliyenibeba, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe huzuni, ondoka. Wewe magonjwa, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando walionibebesha, pando la mizimu, pando la magonjwa, pando la misiba, leo nalikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo Yesu nakuita kwenye lango langu, lango la familia, lango la ukoo, lango la familia, lango la ukoo, lango la familia, lango la ndoa, lango la elimu. Walinibeba ili kuniharibia, leo ninakataa roho ya uharibifu. Ondoka. Inua mikono yako, inua mikono yako, fumba macho yako, tulia kwa dakika, tulia. Yeyote aliyebebwa kwenda kuzikwa, naiapisha mamlaka ya kuzimu. Beba kule nyuma kwa jina la Yesu. Move. Yuko mtu kule nyuma. Kwa jina la Yesu. Inua mikono. Yeyote aliyebebwa amezikwa, walizika jina lako, wakazika ndoa yako, wakazika maisha yako. Rika mako yambakara mashika, piga kelele. Ndoa iliyozikwa, naona ndoa kama tatu nne, walizika maisha yako, hakuna kuendelea. Walibeba jeneza, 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 jeneza. Kwa jina la Yesu. Kila pando waliolipanda juu yako, ninaona mizimu ya bibi yake na kubeba. Beba. Naona mizimu ya mashangazi na kubeba. Piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Waliokubeba mabibi na mababu leo tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyokutesa ikakubeba, wamekupeleka kwenda kuzika kwenye njia panda, na piga kelele, achia. Walizika kesho yako, walizika ndoa yako, walizika jina lako, wamezika familia yenu. Leo naapisha kwa damu ya mwanakondoo.
Yoyote aliyezikwa, walizika kizazi chako, bakazika ruzaro rwawe, wakasema hawa tumewazika wala hawataonekana. Leo ninaiapisha tumbo lililozikwa. Walizika usiwe na watoto, walizika usiwe na uzao ulioeleweka. Leo naachilia damu ya Yesu inaingia kwenye mlango wako, mlango wa elimu, mlango wa maisha, mlango wa familia, popote ulipowekwa. Wako waliowekwa ziwani, leo naliapisha ziwa, Ziwa Victoria.
Mama. Hey.
Wewe Rweru, piga kelele, waachie waliozikwa kwenye mito, mito ikawaachie. Waliokubeba wakakutupa kwenye umaskini na ufukara, leo naiapisha hiyo mamlaka ya kuzimu katika jina la Yesu. Toka, achilia, funguka na uwekwe huru. Bwana aguse maisha yako kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando walioliweka kwako leo naliondoa kwa damu ya Yesu. Walizika daftari zako, walizika elimu yako, wakasema hakuna kusoma. Inua mikono yako juu. Kila nguvu, kila nguvu iliyozika maisha yako, piga kelele kwa jina la Yesu. Yuko mwanafunzi, maisha yako waliazika. Wako watu wamekubeba, wanasomea akili yako. Leo ninaiapisha mizimu, leo nawaapisha wachawi. Yoyote aliyerogwa, kama umetupiwa majini, majini nayaapisha kama yapo. We Subiani, we Makata, we Anzura, we Jabari, we Kibwengo, we Kinyamkela, vyovyote viwavyo wavyo vyovyote, na kuapisha kwa jina la Yesu. Wewe uliyetumwa kuua, ondoka na uachilie. We kuzimu, we mizimu, toka! Kemea, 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 kemea katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, tunaharibu kila falme za giza, kila falme za uganga, kila falme za kuzimu. Leo tunapiga huzuni yake iondoke, uachiliwe leo. Funguka sasa, fungo chako kinaondoka. Funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu. Funguliwe leo kwa jina la Yesu, funguliwe leo. Kila nguvu iliyokamata ndoa, iliyokamata kesho yako, we ni mzimu, mzimu wa nyuki, leo unaondoka kwa jina la Yesu. Kila mateso leo yanaondoka, funguka leo kwa jina la Yesu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, mateso toka kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinaondoka kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinaondoka, hicho kifungo kinaondoka kwa jina la Yesu. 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 Hiyo huzuni inaondoka, hayo mateso yanaondoka, huo uganga unaondoka kwa moto wa Yesu. Kila jeneza linaondoka, kila jeneza linaondoka, kila jeneza linaondoka, kila jeneza linaondoka, kila jeneza linaondoka kwa jina la Yesu. Kila jeneza linaondoka. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango, kila jeneza, kila huzuni, kila mateso. Hayo mateso yanaondoka, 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 hayo mateso yanaondoka. Ona mikono, hayo mateso yako leo yanaondoka, hayo mateso yanaondoka kwa jina la Yesu. Hayo mateso yanaondoka, hiyo huzuni inaondoka, inaondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo huzuni inaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo huzuni inaondoka. We jeneza, ondoka, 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 Waliokubeba wakuachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Bwana anataka uombe. Omba sasa, kataa majeneza, kataa vifungo, roho za huzuni ziondoke kwako, roho za mateso ziondoke kwako, roho za magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa. Hayo magonjwa leo yanaondoka, hayo magonjwa leo yanaondoka, hayo magonjwa leo yanaondoka. Inua mikono, kila huzuni yako leo inaondoka, kila huzuni yako leo inaondoka, kila huzuni yako leo inaondoka kwa jina la Yesu. Toka mateso ya kuachilie leo, hiyo huzuni leo inaondoka, wakuachie leo. Toka mizimu, kila uchawi, kila uganga, kila mateso yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu. Kila huzuni leo inaondoka. Bwana akuinue. Kila huzuni leo inaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa damu ya Yesu. Ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, kila kifungo leo kinaondoka. Fungo cha mizimu leo kinaondoka. Fungo cha mateso tunakiharibu leo. Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Lango la giza, lango la mateso, lango la magonjwa leo tunalibatilisha. Inua mikono yako, sema ee Yesu, tunainua, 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 tunainua maisha yetu, maisha yangu leo nayainua, leo nayainua. Haya maisha, haya maisha walioyafunga, ee Yesu, naomba niinue tena, inua tena maisha yangu Bwana yainue. Nami nakataa kukaa, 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 kukaa chini ya mateso. We mateso, we kaburi, ondoka. Inua mikono yako juu, tulia kwa dakika moja. Bwana Yesu, yuko mtu walipanga uzikwe mwezi wa 8, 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 mwezi wa 8 walipanga ufe, walipanga mwezi wa 8 ufe. Pressure, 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 pressure. Magonjwa ya usiku, magonjwa yako tumboni. Ulipozaa mtoto wa kwanza wakakufunga, wamepiga kizazi chako, wameweka mauti ya mwezi wa 8. Naona kifua kinajaa, una vichomi vya kila aina. Leo nakuapisha, leo nakuapisha, leo nakuapisha, leo nakuapisha kwa jina la Yesu. Fumba kinywa na mtoke. Huu mwezi wa 8 nafuta kifo, nafuta kifo, nafuta kifo, nafuta kifo. Toka, peleka ndani kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mauti, mauti. Bado kuna mwingine, bado kuna mwingine. Inua mikono. Wamepanga mwezi wa 8 huu umalize. Yuko mwingine namuona. Mipango imeshapangwa katika ulimwengu wa roho, na jeneza walishaweka tayari. Kuna msiba kwenye mlango wako. Leo ninatuma moto waweza na ikamata ajali, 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 na ikamata kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema sifi. Kila mtu aseme sifi. Kila mtu aseme sifi. Mwambie jirani yako sifi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sifi. We mauti, we mauti, we mauti, toka, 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 toka. We kaburi, na kukataa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, tulia. Kifo kinatembea, kifo kinatembea, kifo kinatembea, kifo kinatembea, kifo nakitembea. Namuona mwanamke mwingine, Wameweka mauti kwenye mgongo wako, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo, na kuapisha kwa jina la Yesu.
Oruntu rwitoru oruntu wataingundu shaba kumanyoko kumanyoko ngu apana amezi nurata amezi nduruha
Utukane usitukane, leo tunageuza uteka. Inua mikono, tunapiga mauti na kuzimu. Wale wanaopiga kelele wafe, tunageuza kifungo kinawarudia.
nduruha.
Hasira ya kuzimu hiyo, piga iondoke, peleka chumba cha maombezi, awepo wataalamu hapo. Hizi ni nguvu nzito. Inua mkono. Kuna mwingine naiona mauti kwenye mgongo. Umebebeshwa mauti kwenye mgongo wako. Una mgongo umebeba kitu tayari kinakupeleka kaburini. Huyo beba huyo mtoto, kuna mtoto atakiwa hafe pale. Kachukue mtoto yule, mlete mama na mtoto, mlete mama na mtoto. Orua noru hafi, sema hafi, sema hafi. We mauti, sema we mauti, toka, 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 toka. Roho ya mauti, ondoka, ondoka, ondoka. Wanangu hawafi, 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 hawafi.
Nakamanye buli kiro amaombi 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 buli kiro.
Kaa kwenye mstari. Hawafi, hawafi. Watoto wangu hawatakufa.
Nindulya nindulya ndishenkazi nimulya ndishenkazi nimulya ndishenkazi tikwegamba esho ni
Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Uwe ni shangazi, uwe ni nani, haliwi, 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 haliwi. Na kuapisha kwa jina la Yesu.
nindulya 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 yo mwapaibisha mwapaibisha yo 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 nindulya
Uwe ni shangazi, huyo leta mtoto huku, leta mtoto huku, leta mtoto huku. Leta mtoto ba mama. Unaweza ukabeba jeneza. Huyu mama ameshabeba msiba katika jina la Yesu.
nyencha nani jani yembe ni nyencha nani jani yembe yembe nali ande
Mwingine ambaye ana mtoto wa kufa, we pepo, inua mikono. Mtoto yoyote aliyeamriwa kufa, una mtoto anaumwa,
wenzira kichokiwe mchungaji
una mtoto anaumwa, wametaka afe mwanao. Leo natembea mahali walipo watoto, kila aliyefungwa ili afe, naapisha mamlaka ya mashangazi na mabibi, mizimu ya ukoo inayofuga mashetani yanayokula watu.
ulikiro kushaba yangene.
Toka shetani, funguka, mauti na kuzimu, unafungwa nasema. Peleka chumba cha maombezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We mauti, we mauti, we kifo, mlishaamuru huyu afe, mmeweka mitego yenu yote. Leo mtego na uondoa, nategua kifo, nategua kifo, naondoa kifo kwako, naondoa kifo kwenye miguu, naondoa kifo kwenye tumbo. Tumbo lako linakufa, wamekufisha dada, huoni siku zako, wanakunywa damu. Ninaona mashetani ya kwenu yanakunywa damu, wamekuloga, huoni mzunguko wako. Leo ninaiapisha kuzimu. Piga kelele, achia. We mauti, inua mikono, namaliza. We mauti, naona kifua, kifua cha mtu wamekumezesha uchawi. Ulimeza kitu kwenye ndoto, unasikia kinataka kutoka lakini hakitoki. Natembea kwenye kifua chako sasa, nagusa kifua cha mtu, namuona mtu anayekabwa usiku. Waliweka kitu kwenye kifua chako, uchawi. We uchawi kwenye kifua, piga kelele. Meweka kansa kwenye titi, meweka magonjwa kwenye kifua. Leo nakuapisha ulipo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ni Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Bwana anagusa vifua hivi yaliyosalia, yaliyowekwa na wachawi, na yabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Kifua kilichojaa, toka, pumua, toka, pumua, toka. Pumzi walioikata leo nairejesha kwa jina la Yesu. Walibeba kesho yako, walibeba maisha yako, walibeba njia yako, walibeba unakotoka, walibeba udongo wa kwenu, wakakuweka kwenye kaburi, wakazika. Tangu uende kwenye msiba na tangu urudi, wewe ni wa kuumwa na kutenganisha na marehemu uliyemzika. Toka! Nguvu ya wafu wanaokaa makaburini, Ondoka mizimu ya mababu na mabibi. Mmekaa kwenye vifua vya watu hawa, hawalali, wanahangaika. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe mzimu wa babu na bibi na mashangazi na wajomba, leo ndiyo mwisho. Mlimbeba huyu, sasa mnamwachia. Sasa mnamwachia. Sasa mnamwachia. Natamka sasa unaachiwa. Natamka tena sasa unaachiwa. Natamka sasa unaachiwa. Natamka sasa unaachiwa. Mlete hapa. Natamka sasa unaachiwa. Natamka sasa unaachiwa. Natamka tena sasa unaachiwa. Natamka sasa unaachiwa. Natamka sasa unaachiwa. Mtu mmoja ashike vizuri. Inua mikono yako juu. Kifua. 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 Omungoto. Kifua. Kifua chako. Kifua chako. Kifua chako. Walikipiga. Toka mauti na kuzimu. Inua mikono yako juu. Mungu anatembea isivyo kawaida. Unaweza usijue haya mambo yakoje. Ulimwengu wa roho ni halisi. Achia kifua cha mwanamke huyu. Toka mauti. Mlimezesha nyama za wafu. Toka nyama zao. Toka kaburi. Toka kifua hiki kipone. Funguka kwa jina la Yesu. Waliokubeba kwa jina la Yesu, kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo. Wanakutapika. Wanakutapika. Mbakuboga. Wanakutapika. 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 Waliomeza kesho yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mwanamke huyu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Inua mikono yako. Inua mikono, namaliza. Mkono wa kushoto ama mkono wa kulia. Unaumwa kichwa upande mmoja, kichwa upande mmoja, kichwa upande mmoja. Umekuwa na mateso hayo sasa mwezi wa tatu. Unaumwa kichwa, kichwa kipoi. Umekula dawa, dawa na wewe. Inua mikono yako juu. Unayeumwa kichwa wewe njoo mbele. Unayeumwa kichwa upande mmoja, upande mmoja, upande mmoja, upande mmoja. Shika upande unaoumwa kichwa. Katika jina la Yesu. Toka maumivu walioyaweka kwenye kichwa chako. Toka mshale wa adui. Funguka, achia. Katika jina la Yesu, maumivu ya kichwa. Toka, achia, funguka. Katika jina la Yesu. Kila pando waliokupandikizia walitaka ufe kwa ugonjwa wa kichwa. Leo nachomoa hilo pepo. Leo nachomoa huo ugonjwa. Unarudi ulikotoka. Kwa jina la Yesu. Waliokubeba, waliokubeba leo wanakuachia. Funguka kwa jina la Yesu. Toka ndani. Mkono wa Bwana unakugusa. Damu ya Yesu inapita kwako. Nakata mnyororo, mnyororo wa mauti. Nakata mnyororo, mnyororo wa ugonjwa uliowekwa kwako. Kwa jina la Yesu. Waliokubeba, waliokwenda kuzika, leo wanaachia. Damu ya Yesu inene mema juu yako na mfunguliwe, mwekwe huru.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu